Sawa? Kwa sababu haiwezekani vijana wanazaliwa hapa, maisha yanakuwa ya kawaida, mnakuwa kawaida, mnakalia mambo haya hapa. Hebu ona. Kijana Buchosa wanakunywa pombe kupitiliza. Mnaharibu akili zenu na pombe. Achaneni na roboti. Huyu anapiga kelele hapa, ni haya haya mambo haya. Pombe imekuwa ya bei ndogo, kila mtu anaweza kainunua. Zamani huwezi kununua pombe, ilikuwa ya bei kubwa. Sasa kuna bei mpaka shilingi 500 unapata pombe. Tunaharibu akili za watoto wetu. Hatuwezi kuwa taifa la watu wanaokunywa pombe muda wote. Nataka kutengeneza Buchosa ya watu wanaofanya kazi. Kaa mbali, kataa tu hichi kitu. Sasa mimi sinywi pombe. Si ni maamuzi. Mimi sinywi pombe, niliamua. Nilichagua sitakunywa nini? Pombe ni uamuzi. Achaneni na hizi zinatuharibu. Sina nielewa. Naweza nikawa naongea mambo yanawaudhi, lakini bwana niwaambie ukweli. Buchosa vijana wangu wanakunywa sana pombe. Hamtatoboa kwa pombe hizi. Sasa asubuhi ukashalewa. Hebu fikiria.
Alafu na mimi nilikuwa nimepumzika.
Na haya mambo ya Simba na Yanga yanachelewesha maendeleo.
Ndio.
Kila siku kubishana tu, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Yaani Simba Yanga, Simba Yanga. Simba na Yanga sio mbaya. Sawa? Mnasaidiana kwenye misiba, uongo kweli? Mnasaidiana kwenye shida, uongo kweli? Lakini mkimaliza kubishana Simba na Yanga, nenda kafanye kazi. Sio oh, amebeba mpira, ameacha kuingia uwanjani, Simba waoga, naye alikwambia Simba ni waoga. CCM oye! Simba oye! Simba oye! Hey, Simba ameweka mpira kwa pani, naye alikwambia weka mpira kwa pani. Kwa nini mliwazuia wasiingie uwanjani kufanya mazoezi?
Kwa upande wa
Wapi? Mnaona mmeanza kubishana mambo ya mpira. Haya, Yanga oye! Yanga oye!
Tetee basi mheshimiwa, mashamba tupate ili tuweze kuwa na uthubutu wa kutoboa na sisi.
CCM oye! Mashamba, unakumbuka mlizuiwa mwaka jana? Nikatetea mkalima. Nyinyi hawa hawa ndio tetea mwaka jana, mnavunja sheria za nchi. Mnaambiwa msilime kwenye vyanzo vya maji, mtu mnaenda mnalima. Amndani mbunge wa kutetea uvunje sheria? Sitaweza. Tulichokiamua ni hivi, wale waliovunja sheria watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Wale ambao hawajavunja sheria wataendelea kulima kama kawaida. Tumeelewana? Hatuwezi kuwa watu tunaambia hivi, ulime mpaka hapa. Sawa? Alafu mnavuka tena mpaka hapa. Alafu mnaambia mpaka hapa, mnavuka tena. Alafu mnakuja kunilalamikia mimi mbunge, sitaweza. Hilo jambo haliwezekani. Tuambiane ukweli. Mlinichagua niwaambie ukweli, nitawaambia ukweli. Wale wanaovunja sheria watakula hasara. Wale wanaofuata sheria wataendelea kulima msituni. Kwa sababu sisi kwanza tunataka mlime msituni kwa sababu mnapalilia miti. Sawa? Lakini mnaambia mkomeeni hapa, nyie mnavuka. CCM oye! Mama Samia oye! Leo hii asubuhi nilikuwa naongea na DC, tumekubaliana hivi tutawatetea wale wanaolima kihalali, sawa? Waache waendelee kulima. Umeelewana? Mtu anahamia mle na familia yake kwenye msitu, anajenga nyumba na watoto wanakaa humo humo. Ni uongo?
Ni kweli.
Ni uongo? Alafu anapiga simu kwa mbunge, mbunge, umehamia msituni na watoto wako, hata shule hawasomi, alafu mbunge akutetea. Hakuna mbunge wa namna hiyo hapa. Wale wanaolima kwa mujibu wa sheria wataendelea kulima, ila wanaovunja sheria watakutana na mkono wa sheria. Utakula hasara, utapanda mazao yako, utaweka mbolea, watakuja watakuzuia kuingia msituni, si ni hasara? Fuateni sheria. Nataka iwe Buchosa ya watu wanaofuata nini? Sheria. Tumeelewana vizuri hapo ndugu zangu? Kwa hiyo rafiki yangu la shambani ndio hilo. Tumeongea na DC, tunaongea na watu wa TFS, sawa? Wale wanaofuata sheria waendelee, hakuna mtu atakayewagusa. Tumeelewana vizuri? Wanaovunja sheria watakutana na mkono wa sheria. Hata ukinipigia mimi siwezi kukusaidia, na kusaidiaje? Mimi mbunge ndio anayetunga sheria. Sawa? Alafu tena nimtetee anayevunja sheria, inawezekana wapi? Si watu wataona sina akili. Nataka mabilionea wa Buchosa. Buchosa hamna watu matajiri. Mnanielewa?
Watu wote ni wa kawaida tu, kawaida kawaida, hapana. Na utaji wote tunao huu tunakosa mabilionea. Watu wanasoma mbao zetu wanapeleka, uongo. Sisi tunabaki maskini tu kila siku. Watu wanasoma mahindi yetu wanapeleka, wanasoma utomvu wetu wanapeleka, wanatajika. Wachina sasa hivi Wachina wamejaa huko wanachukua utomvu. Sisi tumekaa tunaona. Mmenielewa vizuri? Wangapi wako tayari kuchukua hatua? Mkono juu. Naomba Mungu awasaidie na mchukue hatua. Kama ni kulima, lima, teseka, shinda shambani. Sawa? Shinda shambani unalima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.